Nakupenda Richi, kwa nini unanifanyia hivi Karama?
Nikajua unahitaji kuomba msamaha kwa ujinga uliofanya. Kumbe unaendelea kuongea upumbavu wako.
We Karama, unaenda wapi sasa? Unaenda wapi? Naomba ukae chini tuongee tafadhali. Mbona hivi vitu vinazungumzika tu? Karama, Karama. Ina maana licha ya upendo wangu wote niliomuonyesha, hajali napata maumivu kiasi gani, ameamua kuondoka bila hata kujali hisia zangu. Kwa nini lakini?
Ukweli ni kwamba nimekuwa msaliti mkubwa sana wa nafsi, hata nikashindwa kuulinda upendo wangu kwako. Sijui ni wapi ulipo, ila leo nimekukumbuka sana. Ukweli ni kwamba nina kiumbe chako katika tumbo langu. Hakika sitamani kukipoteza, maana hili ndilo zao langu pekee nililolipata kwako. Kenneth, naomba unisamehe sana, siwezi kuitoa hii mimba.
Halo?
Halo.
Bila shaka unamfahamu mwenye namba ni nani?
Ndio, wewe nani?
Nilikuwa nakupa taarifa ya kwamba mwenye namba amepata ajali.
Unasemaje?
Na yupo hospitali ya Muhimbili sasa hivi. Unaweza kuja kumuona kama ni ndugu yako.
Mama, mama, umekuwaje hivi mamangu? Umepata na nini mama?
Mwanangu, umekuja peke yako, Karama yuko wapi?
Achana na Karama mama kwanza sasa hivi. Hebu tuangalie hali yako mamangu. Ona ulivyo mamangu, ni nani amekufanyia hivi mama?
Mwanangu, namhitaji Karama kwa haraka.
Yaani mama, uko katika hali mbaya kama hii bado unamuulizia Karama. Karama ni nani kwenye maisha yetu mama?
Mimi niwaambie ni kwamba hivi vitu nimecheza sana.
Laki?
Oh.
Wewe ndo unanikubali huu mshamba mwenzie.
Mimi kwenye draft nishawahi kupewa mke.
Ah, sio kweli. Wewe mwenyewe unafahamu kijijini nini nilichokuwa nikikifanya. Wewe mwenyewe ulikuwa usogelee. Sana shangaa leo unaniambia eti kwenye hili draft ushawahi kupata mke. Huyo mke wapi? Karama. Mimi nafikiri kuna kazi nilikupa.
Sawa. Na ili ikamilike ndo urudi, lakini nashangaa ghafla umerudi, hakuna taarifa yoyote. Afu mbaya zaidi umerudi mikono mitupu. Imekuwaje kuwaje mpaka imekuwa hivyo?
Mimi nadhani Bravo tutaliongea vizuri hilo swala.
Hatuwezi kuongea Karama. Mimi napotoa majukumu ya kazi inabidi yafanyike kama wengine wanavyoleta majukumu na tunafanya. Kwa hiyo mimi sifikiri kama huu ni muda wa kujadili masuala ya kazi, lakini huu ni muda huu ni muda wewe kutekeleza kazi. Sawa? Kwa sifikiri kuniambia umeshindwa kazi.
Sidhani kama kwa sababu kulizungumzia hilo hapa kwa sasa hivi. Tutazungumza tukiwa wawili. Nitakueleza kila kitu.
Bravo. Nilishakwambia jamaa snitch sana. Huyu jamaa si hatufai. Maana analeta urembo katika kazi. Maana tayari ameshatoka kwenye mapenzi. Alafu bado unaendelea kumwamini. Endelea kumwamini. Sawa.
Sio kwamba kusema kwamba anaendekeza mapenzi, hapana. Unajua kwamba hujui ana changamoto gani kaikuta katika hiyo nyumba. Hujui kuna vikasa vingapi kapitia kwenye hiyo nyumba, ndio maana akarudi hapa sasa hivi.
Mama, nisikilize mama yangu. Karama nimemwacha nyumbani. Sawa mama, pumzika. Ukiwa sawa nitakuja naye siku nyingine mama.
Mama, sina hali. Nahitaji Karama kwa haraka sana. Nahitaji Karama kwa haraka zaidi.
Basi mama, subiri, basi mama, subiri. Subiri mama. Pole pole mamangu, pole.
Nahitaji haraka Karama yupo.
Nyamaza basi mama, subiri nimpige mume wangu. Sijali mamangu, utapona.
Bwana Bravo, Kinyambe, msije mwenyewe mkamlaumu mtu na mjui changamoto.
Nani anapiga?
Nuru.
Naomba unisikilize. Kama anakupatia nafasi ya kurudi, basi iwe nafasi ya mwisho kwako. Utekeleze kazi tuliyokupa. Hatujakupa kazi urudi hapa mikono mitupu. Na haijawahi kutokea kwenye maisha yetu. Wewe ndio utakuwa wa kwanza. Kwa hiyo sitaki uharibu CV yako au CV yetu.
Hello.
Unanipigia simu ile nini?
Habari yako Karama?
Nzuri.
Samahani, naomba uje hospitali, mamangu ni mgonjwa sana na anakuhitaji.
Sijui sasa nifanye nini sasa?
Usiseme hivyo Karama, mamangu yupo katika hali mbaya, mamangu mgonjwa, anaumwa, amepata ajali Karama mamangu.
Kapata ajali?
Mamangu amepata ajali na hivi ninavyokuambia yuko hospitali amelazwa.
Basi sawa. Hospitali gani huko?
Subiri basi nikutumia location.
Mama yake Nuru kapata ajali. Sawa, na ananitumia location sasa hivi. Pita hapa mpigie.
Bravo. Ndo nini hivi sasa?
Hem, tumpe kwanza nafasi, kwa sababu huwezi jua kaenda kwenye matatizo, huenda ikawa nafasi yake yeye ya mwisho kuingia kwenye ile nyumba na kutimiza lengo letu.
Sio kweli, kuna muda anakuwa anazingua. Haiwezi tu kapatikana simu moja akatoka kuku bila hata kutuaga vizuri.
No, wewe ndio ulisema tusimjaji.
Isitokee. Poa.
Ni bora umefika. Mamangu ni mgonjwa sana na yuko katika hali mbaya. Natoka nimefika hapa mamangu anakuongelea wewe tu. Hakumuishi mdomoni mwake mamangu. Karama, Karama, sijui ana shida gani na wewe, sijui anataka kuongea nini na wewe. Tafadhali naomba msaidie mamangu.
Yupo wodi gani?
Sikia. Najua mimi naye tuna ugomvi. Ila tafadhali kwa sasa naomba msaidie mamangu. Tuweke tofauti zetu pembeni, msaidie mamangu kwanza tafadhali.
Karama mwanangu.
Mama. Vipi mama?
Mwanangu, baba ni hai. Ungechelewa kidogo usingenikosa.
Sasa mama, imekuwaje mpaka kufikia katika hali kama hii?
Mwanangu, nimepata ajali na sina muda.
Ah, mama usiseme maneno kama hayo. Maana hapa hospitali kuna wagonjwa tena zaidi hata wewe. Na wajikatia tamaa kiasi hicho. Kwa hiyo mimi naamini utakuwa sawa mama.
Mwanangu, sina muda wa kuishi tena. Afadhali umekuja kuna historia. Nataka nikupe juu ya maisha yangu.
Sawa, nakusikiliza.
Hivi hivi.
Mwanangu.
Naam.
Huyo ndo msichana nilikwambia aje kwa ajili ya mtoto. Anaitwa Sofia. Sofia.
Abeda.
Huyu ndo baba.
Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo? Karibu sana. Nimesikia unaitwa Sofia. Ni Sofia?
Eh.
Karibu sana Sofia. Jisikie huru. Hapa ndio nyumbani. Chochote kile ambacho unataka ukifanya, wewe fanya, si ndio? Kwa hiyo hapa paone kama huko ulikotoka. Kule ni nyumbani na hapa ni nyumbani. Kwa hiyo kuwa huru kabisa yani. Nafikiri shughuli iliyokuleta ni kuhusiana na huyu mtoto, si ndio? Kwa hiyo kazi yako kubwa ni kumwangalia huyu mtoto, kuhakikisha mahitaji yote anayapata. Kuna changamoto tuambie sisi wazazi wake, sawa? Si ndio mke wangu?
Mume wangu. Kuhusu Sofia sina shaka naye kwa sababu anakuwa namuona. Ni mtoto wa jirani yetu kule nyumbani. Sofi, huyu ndio yule mwanangu anaitwa Karama. Karama, msalimie dada.
Shikamoo dada.
Marahaba.
Ni katundu katundu. Kwa hiyo jitahidi kumzoea, maana namjua.
Sasa mimi nitoke mara moja.
Nenda.
Wacha nikajiandae kidogo, nataka nitoke.
Babe bana, leo sitoki.
Umeanza.
Ndio kwanza mgeni amefika, anataka kuondoka.
Tutazungumza. Salama. Baadaye.
Sofia mdogo wangu.
Abeda.
Unajisikia kula nini leo?
Ah, mimi chochote tu.
Au umemisi maboga?
Wewe niache kwanza. Nini?
Bosi mende.
Mende?
Mm.
Yaani mende ndio unapiga kelele kiasi hicho?
Mimi nilikuwa nakunguta kunguta hapo. Shanga tu grafa ameweza kunitambaria.
Sofia, tafadhali nisikilize kwa makini sana. Acha kabisa kufanya huu upuzi unaofanya hapa.
Na ukiendelea kufanya mambo yako ya kijinga unayoyaona hapa, utapoteza kazi yako. Na huu ni ushauri tu nakupa mimi kama mtu mzima anayejitambua. Sijui kama unanielewa.
Sasa mimi kosa langu liko wapi?
Hebu sikiliza basi. Tumia akili. Utakuja kupoteza kazi yako hapa.
Acha hizo bwana.
Nini bwana?
Acha bwana, nitekenya zitaamka hizo ujue.
Kwani kuna ubaya?
Hata kama acha bwana.
Hem, tulia bwana. Sasa unaogopa kitu gani?
Sasa wewe unavyonitekenya wewe unajua nini hapo? Unajua unanipelekea mawazo mengine.
Si ndo tuchaitana hapa, kuna kitu kingine.
Hata kama.
Ona kama bosi zako.
Acha hizo.
Na ndo mida ya kurudi.
Achana nao. Si unajua muda sio mwingi mjengo utakuwa wetu.
Una mbinu gani labda?
Nisikilize. Unajua mimi kanitoa kijijini. Na ninajua fika kijijini hana ndugu hata mmoja. Kanileta huku nikijua ananiletea kazi ya maana, kumbe ananileta kulinda geti. Unaona sura ya kulinda geti?
Hata mimi nashangaa, yaani handsome kama wewe kuwa mlinzi wa geti. Kwa hiyo inakuwaje sasa, tunafanyaje?
Wewe sikia, mi hapa da kitambo sana. Najua kila chocho. Najua namna gani tutamiliki huu mjengo.
Yaani ni kuahidi kitu. Yaani kama ukifanikiwa kulikamilisha hilo, na kuahidi nitakupa zawadi nzuri sana. Mimi mwenyewe tena kurudi kijijini kwenda kula ugali, tena ugali wa mihogo. Shasahau hivyo vitu. Lakini nikwambie, yule muda sasa hivi mtoto wake yuko kwenda kumfuata. Moja basi nikamfuata.
Da. Basi poa. Na mimi ngoja nirudi kwenye ulinzi wangu. Si unajua tena. Poa.
Poa, nakupenda.
Nakupenda pia.
Mapenzi, chuki ni sauti